Jina naitwa John Tsuma, mimi ndo Deputy Secretary General wa watu wa Pakistani, na inasikitisha sana kuja kuona mmoja wetu ambao pia alikuwa mstari wa mbele katika kupigania mambo ya Pakistani ameweza kutuacha, na ni kijana mdogo tu sana ambaye hajafika hata umri wa miaka 40, na inasikitisha sana manake ni mtu ambaye alikuwa yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba nao watu wa Pakistani wanarudi katika zile nyumba. Now vile tuko na hii conversation ya 3% levy ambayo inaendelea, na tuliweza kumsikia pia Hinga akiweza kuzungumzia kwamba wanajenga hizi nyumba affordable housing for the urban poor. Pakistani ilikuwa na the urban poor, lakini sasa nao waliweza kuja kututoa pale na kigezo kwamba tuturegesha pale, lakini nao sasa tunaona kambe wale ambao wanaregesha pale ni wale watu ambao walikuja waletea mamilioni wakanunua zile nyumba, na sisi ambao tulikuwa tumeahidiwa kurejea pale haturegei. Sasa ndio tunashindwa kuelewa kama hizi nyumba ambazo tunaelezewa za serikali ya watu wanajengewa the urban poor, ni urban poor kweli watakuwa wanaregea ama ni watu ambao ni matajiri watakuwa wanapewa hizi fursa ama hizi nafasi za hizi nyumba ambazo zinajengwa kwa hizi affordable housing? Na ukiangalia sana tulikuwa tuna mkataba vizuri wa kwamba nao after nyumba zimeisha ndo watu wa Pakistan wanaregea, lakini hapa katikati anajaribu tufanyia Kiswahili kingine kina Shahbal ya kwamba hawa tuliwapatia nafasi ya kununua nyumba na hawakuweza kununua. Sasa nyumba inunua mwaka mmoja walipa milioni 4 na mwaka mmoja, inawezekana wapi? Na sisi tulikuwa tunalipa 4,000 3,000 kila mwezi, na wengine hapo hapo tena uwe na arrears. Sasa mtu anasema watu ulipe nyumba na mwaka mmoja milioni 4, ambayo ni kitu ambacho hakiwezekani sana. Urban poor haiwezi kuishi kwa nyumba kama hizi, na tunaomba kama ni serikali anasema hii miradi ambayo iko na uwazi, na watu wa Pakistani wangependa sana hata kurudi sehemu yao, na sisi ni project ya kwanza Mombasa, tungependa kwamba iangaziwe sana zaidi, maana land ilipeanwa bure kwa developer ambao ni Shahbal, na kama alipatiwa bure hii land, then the county ama serikali kuu inafaa inafaidika zaidi, na wenyeji ambao walikuwa wako pale haifai kwamba nao wawe wamedhulumika katika hii hali.
Sakina Bahalul, mkaazi wa Buxton. Leo tuna huzuni sana sana. Huyu Patrick Mucheru alikuwa ni mmoja wetu sisi kutupigania haki zetu za watu wa Buxton. Alikuwa ni mstari wa mbele, na hizo zote kufa kwake ni stress kwamba hakuna hata moja linalofanyika. Kila siku tuwapromisiwa, lakini nyumba already zishauzwa off plan. Sasa tungeliomba president wetu aingilie hayo mambo, manake hatuoni mwelekeo wowote. Naona watu wanazungumza wakizungumza, na kila kukicha watu waenda wakifa. Mume wangu pia alikufa na hizo hizo stress za watu wa Pakistani. Hakuna hata jambo moja, wakubwa wetu kila mmoja yuogopa, hata sijui anaogopa nini. Sasa tungeliomba president wetu aingilie haya mambo ya Buxton, turegeshwe kwa Buxton, maanake sote yaonekana tutakufa mmoja mmoja mpaka mwisho kutakuwa hakuna mtu. Hicho ndio kilio chetu hicho kwa hapa. Kila siku watu wakufa, kila siku, si huyu peke yake, kuna wengi kabla ya yeye wamekufa kwa hizo stress za Pakistani, na wengine mpaka sasa ni wagonjwa, wako vitandani, wengine hawajiwezi, stress kwa sababu tumekaa nje na alikuwa wenyewe tushazoea kukaa Pakistani, tumedanganywa kwamba nyumba ni za social housing, lakini sasa yaonekana si social housing. Badala ya sisi walala hoi tupawe nyumba, yaonekana hizi nyumba zimeenda kwa wenye pesa zao. Hicho ndio kilio chetu kikubwa sana kwa bwana president.
Hamed Said Hamed, sisi ni wakazi wa Buxton na tulikuwa na mkutano na governor ili kama walivyosema Senate tukae chini tuzungumze, lakini hakuna lolote walilozungumza la maana. Wanazungusha zungusha, wameshika ile ile kamba walioshika. Kwa hivyo yani viongozi wetu hawana huruma na sisi, yani public land wameshaifanya private na wanauza in value of the market. Ndio hiyo tu. So, hidi sivyo inavyokuwa, wanafanya vile wanavyopenda wao. Ushaona, kama wakikuita tuseme tukutane nao, ukikutana nao wanakuambia nyumba tutawapa watu wa manispaa, hata wale watu wa 40% nyumba zishauzwa zimebakia 40%, hiyo first phase wanasema watapeana kwa manispaa. Ushaona, sasa tukawauliza sasa, ya nini kutuita hapa kuja kutuambia hivyo? Ungewaita wafanyakazi wako ofisini kwako ukazungumza nao hivyo. Unatuita sisi saa 2:30 unakuja saa 6, alafu ukija hakuna la maana, unatuambia nyumba zishauzwa zimebakia 40% na nitawapa watu wa manispaa wafanyakazi wangu. Hata watu wa manispaa hakuna hata mmoja aliopata nyumba mpaka sasa. Yani public land imegeuzwa private, watu kujinufaisha matumbo yao. Hao ndio viongozi tulionao.
Marehemu Patrick alikuwa mstari wa mbele kupigania haki zetu kwa stress na kila kitu. Leo ameshatuacha. Tuko hapa Coast General Mortuary kusafirisha maiti yake. Kwa hivyo ndo mambo kama haya, huyu mwenzetu ameshatuacha, ushafahamu, na wao wanapigania kutudhulumu tu.